Yes, mambo vipi kama kawa. Sasa hivi bwana, habari ya mjini kwa ndugu yangu Clam hapa ni Mistake. Ni series yake mpya, ipo sehemu ya 3 sasa hivi. Nadhani maendeleo ni mazuri ndugu yangu, au sio?
Yeah, maendeleo ni mazuri sana, tunamshukuru Mungu. Watu wamepokea vizuri sana.
Au sio? Lakini nikiangalia kwenye Snake Boy ilikuwa inafika dakika 20, unajua sometime 18, 19, lakini mbona hii kwa mfano hii ya sasa hivi ni dakika 13 kama sijakosea. Kwa nini ni fupi fupi?
Tutaongeza kwa sababu kuna vitu viliingiliana pia. Ndio maana tulikuwa tunaitoa hivyo.
Nimeona comment za watu wanasema kwamba bado kama una deni kubwa sana, Snake Boy ilikuwa ni hatari kweli kweli. Pengine hii Mistake ni sehemu ya 3, lakini bado haijafunika ule umwamba wa Snake Boy kwenye maoni ya watu. Unajibuje hilo na unalipi la kuambia mashabiki kwa sehemu zijazo?
Kila mtu ana mtazamo wake, na kuna wengine Mistake tangu episode ya kwanza wanasema hii ni kiboko zaidi. Kwa hiyo wengine tulivyotoa Snake Boy, lakini wanasema bado Big Boss ni kiboko zaidi. Kwa hiyo kila mtu ana maoni yake, kila mtu ana ushabiki wake kwa series yake, aina yake ambayo yeye anaipenda. Kwa hiyo mimi sinaga kazi mbaya in short. Kwa hiyo wazidi tu kuendelea kuiangalia, kuipa jicho kwa wasioiamini, wataiamini.
Ugumu uko wapi? Kwa sababu tulikuzoea katika hizo unajua hii kucheza movie ya kihalifu kama hiyo, unajua matukio ni mengi mule ndani na vitu kama hivyo, inakupa wasiwasi pengine kwa sehemu zijazo inaweza kawa ngumu kuiendeleza vizuri.
Hamna, hainipi wasiwasi kwa sababu mtiririko wa story yote ilishatungwa na tukaijadili, tukaona tunaweza kuifanya na ndipo tukaifanya.
Hapa katikati tumeshuhudia matukio mengi ya wasanii wa muziki, na mwaka jana nilikuona kwenye ile event ya kina Alikiba wakati wana introduce ngoma yao ya Sumu. Sasa hivi sikuoni sana katika event yao ya wasanii. Ni kwamba haupati nafasi au ni vipi?
Hapana, ni muda pia nakuwa nakosa sometime, lakini kama nikipata muda nakuwa natokea baadhi ya events zinazopata muda.
Unabanwa sana yani, ratiba ni ngumu.
Tunaweza kusema hivyo.
Sawa. Sasa hebu kingine ambacho nakiona sasa hivi kumekuwa na mwamko mkubwa sana wa comedian wengi, kina TX Dula, umeona kina Chadi, yani wa vijana wanapambana kweli kweli. Wewe soko lenu unalionaje sasa hivi? Soko likoje kiushindani zaidi na vitu kama hivyo?
Soko ni zuri, mimi naweza kusema hivyo kwa sababu kila mtu ana bidhaa yake, kwa hiyo inategemea wewe unawaletea nini mashabiki. Kwa na ndio maana kila mtu ana sehemu yake, huyu ana uwanda wake huu, huyu ana uwanda wake huu. Kila mtu anauzia kwake na kila mtu anafanya vizuri kwenye upande wake.
Okay. Sawa. Kwa sasa pengine ukiwatazama hawa, nani ambaye pengine anakuvutia sana kazi yake, ubunifu wa kazi? Before uliniambia Bailam wakati unaongea kipindi kile. Kwa sasa nani ambaye amekamata akili yako na unamwangalia sana?
Kwa comedian. Kwa comedian nawaangalia wengi sasa, naweza kataja kama wawili. Namwangalia Mwanya, Steve Mweusi, ni watu nawatazama sana. Yeah.
Lakini ukimcheki Mwanya, Steve Mweusi, kwa mfano Mwanya afanyi kama wewe, wewe una zoni yako na Mwanya pengine pia na zoni yake. Kipi unakiona kwake zaidi mpaka unasema unamtazama sana?
Napenda, anachekesha, kwa hiyo mimi napenda kucheka. Yeah. Kwa hiyo napenda kuangalia comedy zake na kuwa nafurahi.
So kwa sasa kambi yako iko wapi? Mpo kambi wapi?
Kuna sehemu tuko tumeweka kambi ambayo
Nani tena?
imepigwa? Sawa.
Nani tena mrembo huyo?
Nani vipi yani sielewa. Nani vipi yani?
Naona simu yako umempa yeye, amekushikia, imepigwa, imeletwa hapa. Mdogo wako, nani wako?
Ni mpenzi wangu.
Mpenzi, kwa hiyo kuna mpenzi, mchumba, mke, hivyo yani.
Ni mpenzi wangu.
Ndio ambaye yani ameshika nafasi.
Ni hivyo. Yeah.
Sawa, kabla sijakuuliza swali kuhusu mambo haya ya mapenzi, ulikuwa unajibu issue ya kambi. Kambi iko wapi? Hebu nijibu hapa afu nikuulize issue ya hii ya shemeji yetu hapa?
Kambi iko private, kwa hiyo siwezi nikaongea kambi ipo sehemu fulani, mtu anaweza kutoka alikotoka huko akaenda kambi na nini. Kwa hiyo iko hapa hapa Dar lakini.
So huyu ndio bibi ambaye anamfanya Clam akili yake itulie na kutoa maidia kama yale.
Yeah, of course. Yeah.
Lakini interview yetu ya juzi ambayo tulizungumza, ulionyesha nia, ulisema kwamba before ulikuwa na mahusiano na Zuchu na bado pengine moyo wako unamtazama Zuchu kama mpenzi wako wa zamani, na leo hapa unasema huyu ndio mpenzi wako mwingine, ikoje hiyo eh?
Ni part tu ya comedy, mimi waga NATANIA tania tu kuzingua. Kwa wala haikuwa ni issue serious hivyo. Yeah.
Kweli.
Yeah.
Kwa sababu tulizungumza pale kwa takribani muda kadhaa na watu wali react sana kwenye comment pale, watu wanakutukana nini, so ilikuwa sio serious.
So serious waga nazingua zingua tu, na ndio maana utaona interview kadhaa kadhaa tunafanya hivyo na kuwa na mtania tania Zuchu.
Bwana, kuna watu kutoka povu sana. So kile ambacho ulikisema before ulikuwa na Zuchu kwenye mahusiano na vitu kama hivyo sio kweli.
Yeah, so kweli huwa nazingua tu.
Mzee ulikuwa serious kabisa siku ile, yani nakuuliza mara mbili, nimekutana Magomeni before ulikuwa unafanya mziki sijui nini wala ucheki. Yeah.
Asi comedy kila mtu anaangalia namna yake ya kufikisha comedy yake. Kwa hiyo ni aina yangu ya comedy nimeamua nifanye kistaili ile. Kwa hiyo nilikuwa nazingua. Yeah.
Kwa hiyo wale ambao walikuwa mnamtukana ndugu yangu bwana hapa, umetukanwa sana, utafuta kiki nini, anasema alikuwa anatania, wala hakuna ukweli katika hilo. Watu walikuwa wanatukana sana kwenye comments na vitu kama hivyo, ulikuwa unaona, ulikuwa ujisikii vibaya pengine kuona unawapa watu hasira,
Mpenzi wangu alikuwa anajisikia vibaya zaidi, unajua. Yeah, alijisikia vibaya zaidi. Unajua sometimes ananiambia hata kama utani utani gani hivi unamtania hivi. Nikamwambia no, ni utani tu. Kwa hivyo
kumbe kidogo ilimuumiza shemeji.
yeah, ilimuumiza sana. So akaniambia usifanye hivi, so nanili, so vizuri.
Sawa. Hauoni kwamba itakuwa pengine inapunguza imani kwa mashabiki zako, pengine siku utaongea kitu cha serious watasema au Clam mtu wa masiara. Huoni kama pengine unaondoa ile uaminifu kwa watu wako?
Actually mimi nafahamika ni comedian na huwa nafanya hivyo comedian. Kwa kila mtu ana namna, yani kitu cha serious kinaonekana kuchukulia serious na kitu cha comedy kinaonekana.
Mara nyingi bwana, nyinyi mtu anaweza kaongea kitu ukawa unakiona kabisa hichi kitu ni cha kweli, kumbe ni utani. Kuna muda tunaongea utani utasema ni kweli. Kwa hiyo mnatuchanganya sana.
Ndio inabidi uchanganyikiwe, maisha ni kuchanganyikiwa. Wanataka ukaeje? Maisha ni kuchanganyikiwa, kwa hiyo acha watu wachanganyikiwe.
Okay.
Yeah.
Sawa, kwani kwa namna fulani kwa kile ambacho tulizungumza kipindi kile, labda hivyo kuhusu Zuchu nini kwenye nafasi yako ya kazi, watu kushambulia hivyo, kuna sehemu pengine umepata negative impact labda na vitu kama hivyo?
Amna, watu tu wanacheka tu, wanafurahi kwa sababu watu wengi wanajua tu Clam anazingua zingua. Kwa watu tu wanacheka tu wanafurahi hivyo.
Sawa, tuje kwenye kazi sasa, kwa sababu of course tutaongea mengi kuhusu kazi, na kubwa ambalo limenifanya pia nije tuzungumze hapa ni kuhusu mistake, lakini pia na plan ambazo zinakuja, malengo na vitu kama hivyo. Mpango wako ukoje kwenye kuachia episode zako? Kwa sababu tunaona kuna ile, yani watu wategemee lini na wakati gani utakuwa unaachia episode mpya? Mnakata wiki kimya kuna wakati.
Uandaaji unakuwa ni mgumu sana. Unajua tunataka kufanya vitu vya tofauti kidogo. Ukiangalia hata aina ya content zetu ni tofauti na ma YouTuber wengine. Sasa ule muda tunaotumia kuandaa, kutaka kutengeneza baadhi ya vitu unatugharimu sana. Kwa muda unakuwa unalika sana pale kati. Kwa ningeomba tu watu wawe wavumilivu, na tunatengeneza aina ya mfumo ambao tutakuwa tunaposti kwa wiki hata mara mbili.
Okay. Kwenye uandaaji wa kazi za kisanaa, hiyo ni muziki, labda ni filamu, mara nyingi wasanii wanaweza kawa wenyewe wanajipigania wenyewe kwenye kusogeza vitu vyao, na before kama unaniambia wewe ndio kila kitu kwenye kazi zako. Kwa sasa labda kuna support unaipata nje labda ya baadhi ya wadau Ili kuweza kusogeza kazi mbele? Nafahamu sio kazi rahisi kuweza kuwalipa watu hivyo na vitu vingine, gharama ikoje hii?
Mimi nafanya tu mwenyewe na nafanya mwenyewe kutokana na mazingira ambayo nilojitengenezea. Kwa sababu mimi nafanya hivi tangu muda, unajua. Na haimaanishi kwamba anachokifanya ndo kinanilipa sana. Si kweli, ingawaje kuna mabiashara yangu mengine kwa natumia pesa hizo kuziwekeza huko.
Umewekeza kwenye kipi na kipi? Labda unajua pia ukizungumza hiyo unawapa wengine ile nguvu ya kupambana ambao wanafanya sanaa kama yako. Unaweza kutugusia kidogo maeneo ambayo pengine umewekeza wekeza na vitu kama hivyo?
Nimewekeza kwenye vitu vingi ambavyo sidhani kama hata nikivihitaji vitakuwa na nini, lakini kwenye vitu vingi sana hususan ardhi.
Ardhi, mashamba labda tunalima au
Ni vitu vingi tu hivyo watu waweke private, yani wajue tu nimewekeza keza. Kwa hiyo muda mwingi huwa nikiona hivi nachukua huku naweka kwenye, kwa sababu napenda kuona kazi nzuri, napenda kuona kile nilichokifikiria kinakuwa vile.
hebu tuambie una ekari ngapi? Unasema ekari ama eka.
Hebu toa hayo mambo, toa hayo mambo.
Tunasema ekari. Pengine unaweza ukatupa nguvu ya na sisi pia kuwekeza zaidi katika ardhi, maana wanasema ardhi ni urithi wa milele.
Achana nayo hayo maikali, hayo yapige pembeni. Twende na vitu vingine. Weka private hivyo. Yeah.
Sawa, familia yako ambayo ni nyumbani kule Mlandizi, wanazungumziaje pengine ukuaji wako katika kazi, wanasemaje kwa sasa? Naamini kuna ambao before tunaanza labda walikuwa hawaamini kama kuna sehemu kama watasogea. Kwa sasa wanasemaje wakiona ukuaji kwenye sanaa yako?
Wana enjoy, wazazi wangu wanajivunia, ndugu zangu wanajivunia. Kwa na mimi nakuwa proud pia wao kujivunia kupitia mimi.
Sawa. Umeitazama tamthilia ya Pesa na Matatizo?
Si hii tamthilia nani ile ya kina Bichwa, si ndio? Nimeitazama.
Unaionaje?
Sikuitazama ndani kuiangalia na nini, ila naiona kwenye YouTube mara nyingi.
Mara nyingi tunaona kikawaida ni kwamba mwenzako anapoachia kitu, unapokitazama kuna kitu unajifunza pia, maana unasema tunajifunza kupitia wengine. Why imekuwa ngumu kwa nyinyi wasanii kuangalia kazi za kisanaa za wasanii wengine kwa lengo la kujifunza labda na pia na kuongeza kwenye kile ambacho anafanya mwingine?
Kwa nini ni Pesa na Matatizo na isiwe Wake Wenza, isiwe tabia za umbea umbea, isiwe Kijiji cha Wachawi? Kuna kazi za mayoutuber wengi, kwa nini iwe ni Pesa na Matatizo? Yaani huwezi kusema Clam ukasema Kicheche, ni vitu viwili tofauti. Yaani gap yangu mimi ukamweke na Kicheche, serious? Yaani mbona kama unanisalau sasa yani? Ndio unanisalau. Yaani gap yangu mimi ukamweke Kicheche wapi na wapi yani?
Gap gani kwenye klabu hapo?
Yaani kivipi? Yaani kivipi mwanze Clam mwanze Kicheche yani?
Kama utakuwa unafuatilia vizuri, ukipitia kwenye comment nyingi, basi ukimtaja Clam, shabiki mwingine atasema Kicheche. Iko hivyo.
Sio kweli, sio kweli, sio kweli. Yaani sio kweli. Kivipi? Yaani unakiangalia nini mpaka useme Clam Kicheche? Mara 10 useme Clam Steve Mweusi. At least hata ana viewers za kueleweka na sabu milioni. Yaani utalinki kwa Kicheche kwa nini? Hata muda ambao mimi nafanya comedy, Kicheche hawazi kufanya comedy.
Unajua kwa hivi Clam, sisi mara nyingi tunapofanya hizi kazi tunaangalia pia na mashabiki wanasema nini. Inaweza labda mtu umeanza kabla yake, lakini mara nyingi kwenye midomo ya watu mashabiki wanamwoza Clam na Kicheche kwa kile ambacho tunakiona. So mimi nakichukua kile ambacho nimekiona kwa mashabiki zenu na kuletea wewe.
Sio kweli. Yaani hicho umekiwaza wewe, hicho kitu ni kitu ambacho wewe unakiwaza. Hebu tuachane hivyo, twende na vitu vingine.
Gap ni kubwa sana katikati hapo.
Napenda chapati na maharage. Na twende mbele.
Sawa bwana, mimi nafikiri mimi nilikuwa sina mengi, nimekuja kidogo kutembea Tabata, nikakutana na ndugu yangu hapa Clam, nikasema piga naye mastori kidogo kuweza kujua mali matatu. Social media yetu haruhusi kuonekana yeye.
Onekani yule sio mtu wa kuonekana kabisa. Sio mtu wa kuonekana.
Wewe mahusiano yako unaficha ficha.
Na ficha ficha.
Unaogopa nini? Wale mapapa wa kumchukua au ni kipi kinakupa uoga?
Kipi kinanipa uoga kwenye mahusiano?
Wa kumexpose mpenzi wako hadharani?
No, sidhani kwa sasa kama nahitaji kumweka mpenzi wangu hadharani. Nadhani nahitaji kufanya kazi sana. Muda ukifika wa kumweka hadharani nitamweka inshallah.
Kwa ni swala la muda tu.
Swala la muda.
Wewe muoga bwana. Bwana, leo nilipita maeneo ya Tabata kupiga piga misele kidogo, nikakutana na ndugu yangu hapa Clam. So tupiga mastori kidogo na nadhani umesikiliza machache. Kubwa kabisa, endelea kubaki na sisi kwa taarifa nyingi zaidi.
Wateja wako watarajiwa wanaangalia video hii. Kama biashara yako ingeonekana pamoja na unachokiangalia sasa, wengi wangegeuka kuwa wateja wako wapya. Tuandikie sasa info@snstz.com au WhatsApp pekee 0659 250 389. Tuifikishe biashara yako kwa wana SNS.